Kwenye zulia jekundu au red carpet wiki hii, Wizkid anaendelea na tour yake nchini Marekani. Kituo cha maonyesho cha Kennedy hapa Washington DC chafunguliwa tena. Mashindano ya kuzungusha magari yatia fora mjini Johannesburg huko Afrika Kusini. Basi hivyo ni vidokezo tu tunapoanza mwezi mpya wa Oktoba, kama kawaida kwa stori za kuaminika kuhusu filamu, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Basi kabla ya kujitosa kwenye uhondo wenyewe, hebu kwanza tupate habari za burudani zinazotamba wiki hii.
Designer wa Marekani Asha Levine amekuja na mbinu mpya kwenye fasheni kwa kutumia teknolojia ya kisasa kutengeneza mavazi mazuri kweli kweli kwa watu mashuhuri kote ulimwenguni. Kwa kutumia sayansi, uhandisi na biolojia, Levine anapata ubunifu wake kutokana na mazingira ili kutengeneza mavazi ambayo siyo ya kawaida. Levine ameamua kufanya mambo kwa namna tofauti kwenye tasnia hiyo yenye ushindani mkubwa. Hivi ndivyo anavyosema.
So the designs I like to bring everything that especially in the future to right now.
Mimi hujaribu kuleta vitu ambavyo watu watavifikiria katika wakati wa sasa. Hilo linafanyika kwa kutumia teknolojia pamoja na kusoma mambo kadhaa kutoka kwenye mazingira, na kama binadamu tunapenda mazingira pamoja na ngozi asilia.
And with that comes technology, comes also inspiration from nature. And as humans, we've always kind of
Nafikiri tunaweza kwenda mbele zaidi ya manyoya au ngozi za wanyama.
reverence for nature. We like exotic skins, but to me, what is the exotic skin of the future?
Sasa tunaweza kujitengenezea ngozi zetu kwa kutumia teknolojia.
I think we move beyond.
Mavazi ya kupendeza ya Levine yamevaliwa na wasanii maarufu, miongoni mwao wakiwa Lady Gaga, Lil Nas X na Nicki Minaj. Mavazi yake ya Tetra yana muonekano tofauti, anayevaa anaweza kudownload, kwa hivyo kubadili muonekano wa kila vazi. Miongoni mwa mavazi yaliyotengeneza ni nguo yenye ngozi inayofanana na mamba ikiwa na ua lenye karati 24 za dhahabu pamoja na jaketi ambayo Levine anasema inakaribia kufanana na mwili wa binadamu. Mcheza filamu Lori Loughlin amerejea tena kwenye jukwaa wakati akichukua nafasi yake kama Abigail kwenye series ya When Calls the Heart wakati wa season ya pili baada ya ile ya When Hope Calls inaonyeshwa kwenye network mpya kabisa ya GAC Family. Loughlin atakuwa kwenye season ya pili ya When Hope Calls, A Country Christmas itakayozinduliwa Jumamosi Disemba 18. Loughlin alitumikia kifungo cha miezi 2 jela baada ya kupatikana na hatia ya kutoa hongo ili binti zake wawili waweze kupata nafasi kwenye chuo kikuu cha kifahari. Mume wake ambaye ni designer wa fasheni Mossimo Giannulli naye pia alitumikia kifungo cha miezi 5 kutokana na hatia hiyo. Loughlin na Giannulli walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza mashuhuri kushtakiwa kutokana na hatia ya hongo, suala lililofichua namna wazazi matajiri wanavyotumia fedha na ushawishi wao kupata nafasi kwenye vyuo vikuu vya kifahari kwa ajili ya watoto wao. Na wachora picha kwenye mji wa Sao Paulo, Brazil, wameshiriki kwenye tamasha la wiki moja kuonyesha kazi zao wakati wakijumuisha picha ambazo awali zilikuwa haziruhusiwi. Picha kubwa sana za kuta zilizochorwa kwenye majengo na ofisi pamoja na makazi ya watu katika mji huo. Hapo awali shughuli hiyo haikuruhusiwa na mara nyingi watu walikamatwa kwa madai ya kuharibu majengo ya watu. Sasa hivi mchoro wa kwenye kuta ama grafiti umekumbatiwa na wengi, na wachoraji kama Holeisa Haraidne ni fahari kubwa kuweza kuonyesha kazi zao kwa umma huko Sao Paulo.
Aqui no centro de São Paulo, essas pinturas elas são bastante significativas, porque as pessoas estão sempre correndo.
Picha hizi zina umuhimu mkubwa sana hapa mjini Sao Paulo, kwa kuwa watu wana shughuli nyingi na wala hawana nafasi ya kutembelea kumbi za maonyesho.
Então são pessoas que não têm muito tempo para ir até um espaço que tenha, né, uma obra de arte.
Kwa kuweka picha kwenye kuta za majengo, inakuwa rahisi kwa kila mmoja kutazama.
Então, colocar isso, colocar qualquer forma de expressão na
Inaonekana kana kwamba ni wakati wa mwanamuziki Wizkid kung'aa, kwa kuwa sasa hivi yuko kwenye tour yake ya kimuziki baada ya kutoa albamu yake mpya kabisa ya Made in Lagos. Mwenzetu Jackson Mvunganyi wa hapa VOA alikuwa kwenye concert ya mwanamuziki huyo kwenye asili ama mwenye asili ya Nigeria kwenye kitongoji cha Silver Spring nje kidogo tu ya mji wa Washington DC. Wakati wa show hiyo, Mvunganyi alipata nafasi ya kuzungumza na Tuma Basa ambaye ni director wa Black Music na Culture kwenye kampuni ya YouTube. Hebu tazama mambo yalivyokuwa.
Hakuna shaka kwamba Wizkid ni nyota wa Afrobeat mwaka huu. Mambo yanaonekana kumwendea vyema sana mwaka huu. Wimbo wake wa Essence ambao amemshirikisha Tems kwa kipaji kweli kweli uliwahi kuongoza kwenye orodha Billboard ya R&B and Hip Hop. Billboard ilitaja hatua hiyo kuwa kubwa sana kwenye muziki wa Afrobeat. Essence ni moja ya nyimbo zake zilizotengenezwa Lagos na kuzinduliwa mwaka jana chini ya kampuni ya RCA Records. Wakati sasa hivi Wizkid akiwa kwenye tour ya ulimwengu kupigia albamu yake upatu. Kama sehemu ya tour hiyo, Wizkid siku chache zilizopita Alifanya show kwenye kitongoji cha Silver Spring nje kidogo mwa jiji la Washington DC, ambako ni makazi ya wahamiaji wengi kutoka kote ulimwenguni, swala ambalo linapofanya kuwa mahali penye tamaduni zote kama vile filmo na ambapo ni nyumbani kwa mojawapo ya wageni kwenye show hiyo. Tunazungumzia Tuma Basa ambaye alikuwa kwenye show ya Wizkid. Basa sio mgeni wa kawaida, yeye ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye tasnia ya kimataifa ya muziki. Sasa hivi yeye ni direkta wa muziki wa watu weusi na utamaduni kwenye kampuni ya YouTube. Mwenzetu Jackson Mvunganyi alipata kumuuliza alivyojihisi kwenye show ya moja kwa moja baada ya muda mrefu wa watu kubaki nyumbani kutokana na janga la virusi vya korona.
That was my first real show.
Naweza kusema kwamba hii imekuwa show yangu ya kwanza baada ya kipindi hicho. Ilipoanza sikuelewa mambo yangekuwa vipi. Wengi wetu tulivaa barakoa wakati wote. Tulikuwa tunaimba kupitia barakoa zetu.
All those
Mdomo wangu ulikauka, lakini tunashukuru kwa kuwa kulikuwa hakuna matumaini kwamba mambo yangerejea katika hali ya kawaida na kuwa na live shows tena.
and we kept our masks on most of the masks. The night,
Kwangu mimi huu ulikuwa usiku wenye raha kweli.
Jackson pia alimuuliza iwapo swala la watu kuvaa barakoa lilipunguza raha wakati wa show hiyo.
Oh, not at all, not at all. And by the way, most of the people weren't wearing.
La hasha, mwanzo watu wengi hawakuvaa barakoa ingawa tulikuwa tunachukua tahadhari. Lakini kitu kingine kuhusiana na show hiyo ni kwamba watu walikaribiana na ni jambo ambalo halijakuwepo kwa muda mrefu.
Jackson alikubaliana naye, lakini pia alitaka kujua kutoka kwa Basa show ya Wizkid ilikuwaje.
Great. I did great. I went two nights in a row. So I posted that the show was so nice.
Kwangu naamini alifanya vizuri. Nilienda kwenye show zake siku mbili mfululizo na baadaye nikapost.
I twice, right?
Siku ya pili nafikiri alifanya vizuri sana.
Second night more lively. It looked like the
Ni kama usiku wa kwanza ulikuwa wa majaribio. Hiyo ni talanta kubwa kwa mtu ambaye ni wa viwango hivyo kuwa mwenye kuchangamsha show.
that's talent. A show that great, almost be like the warm up.
Letu ni kumtakia kila la heri Wizkid anapoendelea hatua yake, kwa kuwa pia anainua hadhi ya muziki wa Kiafrika kwenye ramani ya kimataifa.
Basi tunamtakia kila laheri Wizkid anapopiga upatu albamu yake hiyo mpya ya Made in Lagos. Moja kwa moja basi turejee hapa Washington DC, ambapo kumbi za maonyesho kwenye kituo cha Kennedy Center hapa hapa tu Washington DC wiki chache zilizopita zimefunguliwa tena, wakati wanamuziki wakirejea kwenye jukwaa, huku watazamaji wanaohudhuria wakihitajika kuzingatia kanuni zote za kujiepusha na maambukizi ya korona. Hivi ndivyo mambo yalivyo.
Kituo hicho cha Kennedy Center mwaka huu kinaadhimisha miaka 50 tangu kilipofunguliwa. Wakati wote wa sherehe, wanaohudhuria wanahitajika kuvaa barakoa, ingawa hawahitajiki kuweka umbali fulani kati yao kutokana na korona. Wanamuziki hatimaye wamerejea kwenye kumbi za kituo hicho maarufu hapa Washington DC baada ya kubaki nyumbani tangu kuzuka kwa janga la korona mwaka uliopita. Marisa Regni ni mcheza vyombo kwenye bendi ya kitaifa ya Symphony Orchestra.
So great to be back.
Inafurahisha sana kurejea tena kwenye ukumbi. Inaridhisha sana kwa kuwa huu ni wakati wa kwanza kwetu kucheza mziki hapa Kennedy Center tangu kutokea kwa janga la corona.
Mkuu wa kituo cha Kennedy, Deborah Ruta, anasema kwamba ingawa janga la korona bado halijakwisha na hasa kutokana na virusi vipya vya Delta, kituo hicho hakitafungwa tena. Anasema kwamba kila anayehudhuria maonyesho ni sharti athibitishe kwamba amepewa chanjo au amefanya vipimo vya kuthibitisha kwamba hana maambukizi ya korona.
I distance myself. I'm usually typically.
Mimi navaa barakoa kila wakati. Mara nyingi napenda kukaa mbali na watu.
Ingawa maadhimisho hayo yamepunguzwa kwa robo kutokana na janga la korona, maafisa waandalizi wanasema kwamba yangali yanafanyika kwa njia ya kipekee. Deborah Ruta ni mkuu wa kituo hicho.
We have been anticipating the 50th anniversary.
Tumesubiri maadhimisho ya miaka 50 kwa muda mrefu, lakini kutokana na janga la korona tumekuwa tukiwaza sana katika muda wa miezi 18 iliyopita. Hata hivyo, mimi na timu yangu tumefanya kila tuwezalo kufanikisha maadhimisho hayo.
Baadhi ya maonyesho yanayoendelea kwenye kumbi hizo ni pamoja na komedi pamoja na ballet. Sofia Besera Lisha ni mkuu wa hifadhi kwenye kituo hicho.
I have assigned
Nimetia saini kwenye ukurasa wa programu tuliyotengeneza inayohusu historia ya kituo hiki tangu kilipofunguliwa Septemba 8 mwaka wa 1971. Pia nimetia saini kwenye tiketi zinazouzwa sasa hivi.
Kituo cha maonyesho cha Kennedy ni chenye kumbukumbu nyingi.
Mcheza ballet maarufu Mikhail Baryshnikov aliwahi kuwa kwenye kumbi zake. Maria Callas aliongoza kwenye opera ya Norma yake Vincenzo Bellini na Aretha Franklin wakati wakiimba wimbo wa Natural Woman mbele ya rais wa zamani Barack Obama na mke wake Michelle Obama. Wafanyakazi kwenye kituo hicho wanasema kwamba huu ni ukurasa mpya katika historia yake.
Basi tukiondoka hapa mjini Washington DC, tuelekee moja kwa moja hadi nchini Africa ambapo mchezo wa kuzungusha magari umepata umaarufu mkubwa sana Afrika Kusini, ukivutia mamia ya vijana mjini Johannesburg. Mchezo huo ulioanzishwa mwishoni wa miaka ya 80 sasa unatambuliwa rasmi kama mojawapo ya spoti nchini humo. Mwanzoni uwezi wa magari wakionyesha umahiri wao, lakini sasa umekubalika kama burudani. Hebu tuone hali ilivyokuwa baada ya mchezo huo kurudi tena baada ya kusitishwa kwa muda kutokana na janga la virusi vya korona.
Harufu ya magurudumu yanayochomeka kutokana na kuzungushwa kwenye barabara yanahisiwa kwenye kitongoji kimoja cha mji wa Johannesburg, ambapo mamia ya vijana wamekusanyika kujionea umaarufu wa madereva walioshiriki. Moshi unaonekana angani wakati wa madereva wakionekana kuacha udhibiti wa magari yao ambayo yanazunguka kwa kasi kubwa. Tracy Lee May ni mmoja wa madereva hao.
So car spinning is a form of
Mchezo huu wa kuzungusha gari unakubalika na unatoa fursa kwa mshiriki kufanya anavyopenda na gari lake. Unapata uhuru wa kufanya unavyopenda wakati ukipokea zawadi za aina tofauti. Sababu kubwa mimi kushiriki ni kuonyesha kwamba wanawake pia wanaweza kufanya lolote wanalokusudia.
May mwenye umri wa miaka 25 amewahi kushiriki kwenye mchezo huo nchini Uingereza, mjini New York pamoja na Pakistan. Sasa hivi mchezo huo unatambulika kimataifa. Mwanzoni ulianza kwenye miaka ya 80 pale ambapo uwezo wa magari wakionyesha umahiri huo kwenye mji wa Afrika Kusini. Washiriki wa mchezo huo hutumia masaa mengi wakikarabati magari yao ili kuyaweka kwenye hali inayohitajika ili kushiriki. Austin Kruger ni mmoja wa washiriki.
I like the adrenaline it gives.
Napenda sana kushiriki kwenye mchezo huu. Nilianza kwa kuendesha pikipiki, lakini baadaye nikanunua gari na kisha kujiunga kwenye mashindano. Sasa hivi mimi ni mmoja wa washiriki wakuu.
Abdul Brooks ni mmoja wa mashabiki waliohudhuria mchezo huo. Anasema sababu kubwa ya kuhudhuria ni kwamba yeye anapenda kuona vitu tofauti. Anasema anapendezwa na moshi unaotokana na magurudumu ya magari. Ingawa mchezo huo haukubaliki rasmi kwenye barabara za kawaida, unafanyika kwenye maeneo maalum wakati madereva wakijipatia sifa za kila aina. Tiketi za kuhudhuria mchezo wa mwaka huu wa Afrika Kusini ziligharimu randi 50 ambazo ni sawa na dola 3.4 za Kimarekani, wakati mashabiki waliohudhuria wakicheza muziki pamoja na kujiburudisha na vinywaji tofauti.
Basi mwanazulia jekundu au red carpet, hapo ndipo tunatamatisha show yetu hivi leo, napotumai kwamba popote ulipo mambo yanakuendea vizuri. Basi jina langu Harrison Kamau, kwa heri ya kuonana.